Bwana, niko hapa na Mwalimu Yanga ambaye yeye ni moja kati ya watu ambao wameshuhudia lile paredi na kulipokea kombe la NBC Premier League la Young Africans. Tukitokea pale mitaa ya Benjamin Mkapa, tumekata mitaa mpaka pale Msimbazi, tumefika mpaka hapa. Kwanza experience yako uliyoiona kwenye paredi hili ni ipi?
Kwanza paredi ya mwaka huu ni tofauti na paredi zote ambazo tumezifanya katika ndani ya vikombe 30. Ukichukua mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Mwaka jana paredi ya mwaka huu umeona ambazo shamra shamra zake zilipoanza jana Benjamin Mkapa, umeona Ghalib GSM alikodi helikopta, helikopta imezunguka viwanja vinane vya Ligi Kuu Tanzania Bara mechi za jana. Mwisho wake helikopta ikashusha kombe la NBC pale Benjamin Mkapa. Baada ya pale asubuhi yake watu wakakesha na mziki. Asubuhi yake wananchi wa Tanzania, mashabiki wa vilabu vyote ambao wameungana wakapata supu. Baada ya kupata supu watu wakaamua kusindikiza kombe mpaka hapa Jangwani. Kwa hiyo unaona ni tofauti na msimu mwingine. Ukichukua paredi hii tofauti na Bayern Munich na Bayer Leverkusen bingwa wa Ujerumani. Ukichukua paredi hii tofauti na Real Madrid bingwa Hispania. Ukichukua hii tofauti na Man City bingwa wa Uingereza. Yaani kama unataka kufanya compare and contrast, angalia walivyokuwa mabingwa Man City, sherehe zao jinsi alizofanya, alafu angalia sherehe za Yanga Africa jinsi alizofanya, angalia sherehe za PSG jinsi alivyofanya na Yanga Africa. Yanga Africa inakuwa ni kioo na tunu duniani. Ili watu wajifunze, ni lazima uangalie Yanga Africa jinsi gani wanavyofanya kwa National pamoja na Pyramid ambao wanagombania ubingwa wa Misri. Kwa kioo chao wataangalia ni Yanga Africa jinsi gani maandalizi na sherehe za ubingwa jinsi alivyofanya. Kwa sisi maana yake inakuwa ni kioo na dira kwa vilabu vyote duniani jinsi ya kuendesha mambo makubwa makubwa. Yaani ukiwa bingwa ni lazima dunia ijue kama yeye ni bingwa, shamla shamla, sherehe, vitu ambavyo vinafanyika, wananchi wanavyokusanya, mambo unayafanya, lazima dunia ajue kama yeye ni bingwa ndani ya nchi. Ndio ubingwa umejulikana. Tumeenda Msimbazi pale, umeona wenyewe wame appreciate ubingwa wa Yanga, amesema nyie mabingwa, endeleeni kwa mabingwa. Kwa hiyo maana yake ndio faida ya kuwa bingwa na watu wengine wajifunze. Kwa maana yake ubingwa wetu sisi, vilabu vingine wakiwa mabingwa wachukue nyendo, njia za kupita Yanga Africa, jinsi ya kudhibiti kuonesha ubingwa wao, na wao wafanye kama Yanga Africa. Ndio tofauti ya sisi na vilabu vingine vyote duniani.
Okay. Bwana, ligi tumebakiza mchezo mmoja, lakini vita iko sehemu mbili. Ufungaji bora, lakini pia nafasi ya pili pale imekuwa ni ya moto sana. Kwenye ufungaji bora hapa Aziz Ki mbona huku mwishoni anaonekana kama anapata tabu hivi kuwapa wana Yanga furaha?
Kwanza lazima tuseme ukweli, hakuna vita nafasi ya pili na wala hakuna vita ya mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo Feitoto wasema yeye ni mfungaji bora, amecheza mechi ya kwanza na Tabora, wachezaji wakiwa sita uwanjani kafunga goli 4. Jana amecheza pale mechi muona kabisa na Kagera, goli offside, refa kampa goli. Kwa hiyo ukasema hii ni vita. Mwangalie Stephane Aziz Ki magoli anayafunga. Jana amefunga kama goli la Messi duniani, magoli anafunga. Angalia jinsi Stephane Aziz Ki jinsi anavyofanya. Mabeki wanamkamia, mabeki watano watano mpaka sita. Tofauti na mtu mwingine. Hii vita hata mwaka jana ilikuwepo. Mwaka jana Saido mechi pale na Coastal Union. Kwa sababu goalkeeper wa Coast alikuwa anaitwa Ndukumana ambaye anatoka Burundi. Saido naye anatoka Burundi. Magoli manne akampa. Yaani goli la faulo kipa anakwepa ili Saido awe mfungaji bora. Hawezi kusema hii ni vita ya mfungaji bora. Mfungaji bora msimu huu ni Stephane Aziz Ki. Kacheza mechi chache, magoli ya kutosha, na vile vile hata jinsi anavyocheza uwanjani unaona kabisa huyu anasadifu kuwa mfungaji bora. Nafasi ya pili, hamna nafasi ya pili katika ushindani Ligi Kuu Tanzania Bara. Narudia tena, hamna nafasi ya pili ushindani Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa nini?
Azam hawawezi kwenda kushika nafasi ya pili kwa sababu Azam ni tawi la Simba.
Unataka kumaanisha kwamba mechi ya mwisho wanaweza wakafungwa Azam?
Mimi niamini mimi ninachokwambia. Azam hawezi kushika nafasi ya pili kwa sababu ni tawi la Simba. Msingi wa Simba 2018 Azam wanawapa wachezaji watano bure bila hata shilingi 10. Simba ili watengeneze Simba iwe bora. Unampa Aishi Manula, anampa Kapombe, anampa Lasonyoni, anampa John Bocco, vile vile akampa na Pasco wao ametoka kule ameenda Sudani akamrudisha tena Simba Sports Club, akampa na John Bocco. Unaelewa? Yaani Azam wameumbwa kwa ajili tu ya kuitengeneza Simba. Mwaka huu Azam wamempa Simba pointi 3. Mwaka huu Azam wamempa Simba kombe tamasha la Muungano. Si unanielewa? Kwa Azam ukiniambia nafasi ya pili, hawawezi kuwa nafasi ya pili kwa sababu hiki ni tawi.
Tawi maana yake lipo tu kwa niaba ya mtu mwingine, kuna mizizi yake. Ndio maana yani mimi ukiniambia kuna vita nafasi ya pili sio kweli. Yaani kwa uwezo wa Azam, kwa jinsi alivyosajili, hawezi leo ungesema unagombania nafasi ya pili, wangekuwa nafasi ya pili. Lakini kwa sababu ni tawi, mechi ya mwisho situpo. Na mimi nikamwambia mechi ya mwisho ni lazima TFF, TAKUKURU, bodi ya ligi, waandishi wa habari mpaze sauti. Azam anacheza na Geita, Simba anacheza na JKT. Unaelewa? Waandishi lazima mkasimamia hapo haki patikane. Kweli kama ni mimi ndio nitaamini mechi ya mwisho. Kama hili ni tawi au sio tawi. Lakini kwa vinasaba na ushahidi wa kimazingira, Azam ni tawi la Simba. Bakhresa ashaye kuifadhili Simba. Unaelewa? Bakhresa ndio mmiliki wa timu nini ya Azam. Kwa mimi kuniambia Azam wanaweza kugombania nafasi ya pili, mimi kwangu mimi siwezi kuamini Azam hawezi kufanya hivyo. Watani prove wrong ni pale tu watavomfunga Geita. Kwa maana yako unaniambia basi hapa mwalimu uliteleza kama binadamu, kwa hiyo sio kweli Azam maana yake sio tawi la nani? La Bakhresa. Ndio hapo tu, lakini ukiniambia mambo mengine yote Azam wana vinasaba na Simba Sports Club.
Bwana, ni kweli mnaiombea Azam mchezo wa mwisho ishinde, lakini Feisal asifunge?
Ukiniambia mimi niombea Azam brother, mimi siwezi kuombea Azam brother. Azam ndio sehemu pekee ambao wamefubaisha matumaini ya Watanzania. Jana kwa cheza CAF Champions League, Esperance Tunisia pamoja na National. Ile finali ilikuwa na stahili kati ya Yanga pamoja na National. Azam wao waliumiza wachezaji wa Yanga kwa maksudi. Mechi ya ligi kuu Tanzania bara, Yao Kouassi alivunjwa maksudi, Pacome alivunjwa maksudi. Wanajua sisi wanavunja maksudi, wakati Yanga ndani ya siku tatu anajiandaa na mechi kubwa ya CAF Champions League robo finali. Timu namna hiyo unaweza kuiombea? Na kuuliza ndugu yangu, yani timu ambayo imefubaisha matumaini ya Watanzania, ndoto za Watanzania kuona nusu fainali ya kabingwa barani Afrika haija kufanyika katika za Tanzania, timu kwenda fainali ya kabingwa barani Afrika, timu hiyo imesababisha timu pinzani key player wake wavunjwe makusudi. Hiyo timu utashabikia? Utakuwa ni binadamu wa hovyo sana duniani. Yaani ushabikie timu ambayo wachezaji wako wamevunjwa na umeshindwa kushuhudia nusu fainali na fainali ya kabingwa barani Afrika. Mimi siwezi kuwa miongoni mwa watu wao.
Kushabikia Azam.
Siwezi kuwa miongoni mwa watu wao. Na Watanzania asilimia 99.9 hawawezi kuwa miongoni mwa kuwashabikia watu wa namna hiyo ambao wanajua tunu ya nchi hii, nembo ya nchi katika mpira katika nchi Yanga Afrika, wachezaji wake walivunjwa maksudi na hiyo timu, alafu hiyo timu kashabikie.
Bwana hongera bwana, nimeona engineer kama kafanya jambo hivi kwa Aziz Ki, amebakiza kama misimu miwili. Nimeona Aziz Ki ameonyesha vidole viwili pale bwana.
Stephane Aziz Ki, magician.
Inaonekana kama engineer kafanya kitu.
Sikiliza, katika nchi nimekwambia hivi. Yaani kafu unajua.
Unajua.
Kina Patrick Motsepe, kina Moses Katumbi, wa kina Tyson, wote wale viongozi wa vilabu vyote barani Afrika wakasema katika viongozi wote barani Afrika, vilabu vyote, tunamchagua kijana mwenye miaka 37 atuongoze. Yaani mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ni Engineer Hersi Said. Hakumuona Mangungu, hakumuona Trageni, lakini wamemchagua nani? Jiulize. Ndani ya miaka hii michache ya utawala wa Engineer Hersi Said pamoja na GSM, Yanga ndio imevunja rekodi tangu kuumbwa kwake, hajawahi kufanya mambo makubwa ndani ya miaka hii mitatu. Yanga inacheza fainali ya kombe kubwa ya shirikisho barani Afrika chini ya utawala wa Engineer Hersi Said. Yanga inachukua treble domestic, vikombe vitatu. Nazungumza kipindi hiki manake vilabu vingine vina fedha. Engineer anaenda kwa bingwa vikombe vitatu. Mbele ya Azam, mbele ya Madunduka, mbele sio ya Kagera, mbele ya nani? Amuogopi. Yaani chini ya Engineer Hersi Said, Yanga inadhulumiwa na klabu bingwa wa African Football League. Mamelodi wanamdhulumu. Nyie hamuogopi.
Na rais wake anakuja kukiri.
Na rais wake anakuja kukiri mbele ya dunia. Lile kweli ilikuwa ni goli, tuliwadhulumu tu hao watu. Huo utawala chini ya engineer nani? Chini ya tajiri wa mpira nani? Garibu, GSM. Sasa unapata kijana namna hiyo miaka 37, ubongo bado unadai, bado mwili wake unadai kutaji mahitaji mengi zaidi katika ligi kuu Tanzania bara na barani Afrika. Yaani Watanzania na sisi Yanga Afrika tumepata bahati na baraka duniani Kuwa na kiongozi mwenye vision na mission na kiongozi ambaye mpiganaji. Huyu Stephane Aziz Ki vilabu vingi duniani vinamhitaji, lakini mwanaume amepambana. Stephane Aziz Ki magician namba 10 bora duniani barani Afrika, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu, anakwambia vidole hivi, aogopi mtu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.